Bila shaka utakuwa ni buheri wa afya. Karibu katika chaneli yako ipendayo ya SoccerData. Hapa mara nyingi huwa tunatoa taarifa mbalimbali za kimichezo, pia kukupa takwimu mbalimbali za masuala ya kimichezo na stori nyingine nyingi ambazo zinatokea, tunaziita story mchepuko, breaking news na mambo mengi mengi. Kama huja subscribe, subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, kisha usisahau ku turn on notification button. Leo nimeamua kukusogezea karibu kabisa kikosi cha mchambuzi mahiri kabisa Shaffi Dauda, ambaye yeye mara nyingi huwa anasifika kwa kuchambua mpira katika anga mbalimbali. Na kama wote tunavyojua, leo hii timu yetu ya taifa, Taifa Stars, inatarajia kukuana na Uganda The Cranes katika zile harakati za kufuzu AFCON 2019. Wote tunajua kwamba kikosi kilichoitwa na mwalimu Emmanuel Amunike kinahusisha wachezaji 25 na mabadiliko machache tu yamefanyika baada ya kuumia kwa Andrew Vincent Dante wa Young Africans na nafasi yake ikachukuliwa na Kilaka Erasto Nyoni kutoka pale mitaa ya Msimbazi. Lakini miongoni mwa watu walioitwa ni golikipa Aishi Manula kutoka Simba, Faisal Salum Feitoto Young Africans, Hassan Kessy Nkana Red Devils ya kule Zambia, Yahaya Zaid, Gadiel Michael, Himid Mao, Mudathiri Yahaya, Shaban Id Chilunda, Kelvin Yondan Shiza, Ramadhan Kichuya, Simon Msuva. Kama tunavyojua, baada ya kuita kikosi hicho wengi walilalamika sana na wakasema kwamba kocha huyo amekuwa na tabia ya kuwachezesha mabeki wengi kuliko hata wale wachezaji wengine tena katika nafasi zao asili. Shaffi Dauda yeye kwa upande wake amekuja na kikosi ambacho anahisi kuwa kitaweza kikafikia sehemu ambayo yeye anataka, na kwa uwezo wake wa uchambuzi amekuja na kikosi hiki. Kikosi hiki of course ukikiangalia golini kuna Aishi Manula, ya mabeki watatu Agrey Morris pamoja na Kelvin Yondan pamoja na Erasto Nyoni katika eneo la nyuma kule, na katikati kama holding midfielder au down midfielder wako Himid Mao Mkami, Feitoto, Faisal Salum, yuko Samata kama attacking midfielder, yuko Hassan Kessy Ramadhan pamoja na Gadiel Michael akicheza kama wingback, na kule mbele kawachezesha watu wawili Msuva na John Raphael Bocco. Kwa kikosi hiki maana yake kina watu asilia ambao ni mabeki watano. Watano. Yaani jumla katika eneo la ulinzi tunaweza tukasema wako sita. Yaani ukichukua Salum Manula, Aishi Salum Manula, Agrey Morris, Kelvin Yondan, Erasto Nyoni, Ramadhan Kessy pamoja na Gadiel Michael, wote wameanzishwa katika kikosi cha Shaffi Dauda. Lakini kwa upande wa eneo la chini yuko Faisal Salum Feitoto, Himid Mao Mkami pamoja na Mbwana Samata kama attacking midfielder, na kule mbele yani 9 na 10 yuko Msuva pamoja na John Bocco. Kikosi hiki kwa mtazamo wangu naweza nikagundua makosa mbalimbali ambayo naweza nikayabaini kwamba kupitia hayo kiukweli Shaffi Dauda na mheshimu, lakini amefeli kwa kiasi chake kwa sababu maalum. Ni kweli kabisa kwamba kocha Amunike huwa anakuja na kikosi cha aina hii, na anaweza kaja na kikosi cha aina hii. Mara nyingi hutumia mfumo wa 352 kama alivyotumia Shafi, lakini kwa upande wa position na selection Shafi ameonekana kufeli kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia aina ya mabeki ambao amewapanga, kiukweli kabisa ni aina moja ya mabeki, yani kwa maana hata uwezo wao ukiangalia wote umri wao umeshaenda, na kwa hivi karibuni tumerekodi kwamba matukio mengi yamekuwa yakiwatokea ambayo yanatokea na uzembe, hasa zaidi wa kufika katika eneo husika, kuhamisha mipira ya muda mwingine. Kwa hiyo muda mwingine si viongozi hata sahihi wakiwa ndani ya pichi. Ukiangalia mtu kama Kelvin Yondan nahisi kabisa hakustahili kuwepo hapo, alistahili kuanzia hata benchi. Tungekuja na watu ambao kidogo hata wangekuwa wana uwezo mkubwa hasa zaidi. Sio uzoefu upo sawa unahitajika, lakini uwezo ni kitu ambacho pia kinachomata zaidi. Agrey Morris naye amekuwa na matukio mengi ambayo Kiukweli si matukio ya kumjenga kiasi kwamba kumuita beki bora wa kupaswa kuwa hapo. Erasto Nyoni ametoka majeruhi lakini amecheza vizuri katika mchezo wa klabu yake Simba dhidi ya AS Club Vita, na ndio maana mwalimu kashawishika na Shafii ameshawishika pia kumpanga, lakini naye bado itakuwa ni mechi yake ya pili ya kiushindani toka atoke katika majeruhi. Lakini kwa kuwa tumeita mabeki ambao kwa asili wengi wanaonekana kuchezea pembeni vizuri, wanamudu nafasi hizo, tunakosa mabeki wakati, na ndio maana tunakuja na mfumo ambao utakuwa na mabeki watatu nyuma. Kwa mantiki hiyo basi, mabeki hao watatu kwa upande wangu naweza nikamtoa of course Kelvin Yondan, naweza nikamtoa Kelvin Yondan na nafasi yake inaweza ikachukuliwa na Ali Mtoni Sonso. Ali Mtoni Sonso. Na naweza nikawapanga hivyo kwamba Erasto Nyoni upande wa kushoto kama kawaida atakaa kushoto katika eneo lake kwa upande wa Erasto Nyoni, lakini upande wa Agrey Morris yeye ata squeeze kwenda katikati na atacheza hapo kati, na badala ya Kelvin Yondan katika eneo hilo atacheza manake Agrey Morris, na upande wa kulia nitamweka Ali Mtoni Sonso. Katika eneo hilo nitamweka Ali Mtoni Sonso. Nina sababu za kufanya hivyo. Namtoa Yondan namweka Sonso. Sonso ni beki ambaye kiukweli kama umeitazama vizuri Lipuli ni miongoni mwa mabeki ambao ni tegemeo kabisa, wana ari, wana vitu vingi, wanajituma mipira ya hewani na chini, wanaziba nafasi. Kwao ni aina ya mabeki ambao wanapewa nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri, na mimi nampa na criticize bwana Shaffih Dauda kwamba kumweka hapo Kelvin Yondan, kumweka Agrey Morris tena kwa pamoja katika eneo la nyuma, maana yake unaongeza uzito hasa zaidi katika ukabaji, unaongeza riski ya kupata kadi za njano na nyekundu nyingi. Hivyo Agrey Morris kumweka hapo kuna vitu ataofa. Agrey Morris ni mzuri katika upigaji wa free kick pia, japo ana madhaifu yake hasa zaidi katika kujiposition na kuokoa mipira, lakini Erasto Nyoni ana hizo sifa, anaweza akamsaidia kupiga mipira ya juu, kucheza kutumia vichwa pamoja na kukaba na kutumia akili nyingi wakati wa kuondoa mipira. Tukiachana na eneo hilo la backline, labda tuliendee sasa eneo la kati ambako kiukweli kwa upande wangu naona ndilo eneo ambalo amevurunda kwa kiasi kikubwa. Kumweka Himid Mao Mkami pamoja na Faisal Salum Toto, kuwaweka wote chini maana yake ni kujiriski, kwa sababu hakuna yule typical down midfielder. Ukiangalia, chukua sasa historia ya, chukua rekodi za hivi karibuni za Himid Mao Mkami katika klabu yake huko nchini Misri na chukua rekodi za Feitoto, unawaona kabisa sio viungo wa chini asilia, sio down midfielders. Kwa hiyo maana yake utakuwa na watu ambao hawaseto katika eneo moja. Himid Mao Mkami sasa hivi katika klabu yake ni miongoni mwa watu ambao wanatumainiwa hasa zaidi katika kupeleka mashambulizi mbele. Amekuwa mwepesi sana Himid Mao Mkami kupeleka mashambulizi mbele na hata kushuti. Na hivyo hivyo sawa kwa Feitoto ambaye naye pia ana hizo tabia, anafanya hivyo mipira mingi sana akiwa pale Yanga na amefunga magoli mengi ambayo ni fantastic kutoka nje ya 18. Kwa hiyo watu hawa wawili kuwaweka eneo moja tena down midfielders, maana yake unawafanya wasikae katika eneo lao kwa sababu kiasili wao sio watu wa kucheza katika eneo hilo. Kwa hiyo kwa upande wangu hapo naweza nikamtoa mmoja, wanaweza wakakaa wawili sawa kama down midfielders, lakini nitamtoa mmoja. Na mtu ambaye naweza nikamtoa ni Mbwana Samatta kama hataki midfielder, na badala yake nikamchukua Himid Mao Mkami akasqueeze kuwa katika eneo la Mbwana Samatta. Hapo anaweza akacheza kama attacking midfielder kutokana na asili yake kwa sasa ambayo inaonekana kuchezea sana eneo la juu kuliko kuchezea eneo la chini. Na kwa upande wa Feitoto, yeye naye nitamweka katika eneo hilo hilo la chini, lakini nitambadilisha position, nitamweka upande wa kulia. Yani it's like light down midfielder. Kwa hiyo yeye atacheza upande wa kulia. Na sababu yangu nitatoa kwa nini namweka upande wa kulia. Na katika eneo lake ambalo analocheza yeye Feitoto hapa nitamweka Jonas Mkude. Jonas Mkude akikaa katika eneo hilo, yeye atakuwa na nafasi nzuri ya coordinate, watakuwa wanabadilishana nafasi. Kama Jonas Mkude atakuwa mbele, basi Feitoto atashuka chini kwa ajili tu ya kukava eneo la Jonas Mkude. Na kama Jonas Mkude atakuwa chini, basi Feitoto atachezea juu upande aidha wa kulia au kushoto. Lakini mmoja kati ya wawili, kati ya Jonas Mkude na Feitoto, lazima watakuwa wanacheza parallel. Nikisema parallel kiufupi kabisa namaanisha wanacheza katika hali ya mshazari kama hivi. Kwa hiyo hawawezi wakakaa katika mstari mmoja kwamba wote wanakaa kama walivyo hivi, lakini mmoja lazima akae, lazima wakae parallel. Kama ni hivi watakaa hivi sawa, au kama ni hivi watakaa hivi sawa. Yote ni kukaa, lakini lazima wakae parallel. Yaani maana yake kutoka kwa down midfielder mpaka attacking midfielder lazima kuwe na utofauti wa kumuona mtu ambaye atakuwa ni central midfielder. Hivyo ndivyo naweza nikakipanga kikosi changu. Na maana yake sasa nitakuwa tayari nimeshakamilika kwamba upande wa chini kwa upande wa kulia down midfielders atakuwa Feisal Feitoto, na upande wa kushoto atakuwa Himid Mao Mkami, na pale juu atacheza na upande wa kushoto atakuwa Jonas Mkude, na upande wa juu kama attacking midfielder atakuwepo mtu kama Himid Mao Mkami. Hapo kikosi kitakuwa kimekamilika kabisa, kitakuwa stable, kitakuwa kimebalance upande wa kushoto, kulia pamoja na katikati kwa upande wa mashambulizi. Lakini kitu kingine ambacho kidogo na kiofia ni jinsi Bwana Shafi alivyopanga watu wake wa pembeni kama wingbacks, kamweka Kesi pamoja na Gadiel Michael. Ni ukweli usiopingika kwamba Kesi ana kiwango kikubwa sana hasa zaidi cha kupandisha mipira na kushusha, yani kulinda na kushambulia kwa wakati mmoja kuliko Gadiel Michael. Na mara nyingi nimepima katika uwezo wa kupiga cross za kuingia ndani ya 18 kuwakuta maforward ambao ni wawili kule mbele. Uwezo wa kupiga cross kwa Gadiel Michael umeonekana kuwa mdogo kumzidi Hassan Kessy tangu kipindi yuko Yanga mpaka anaenda Nkana, bado ame maintain katika kiwango chake na uwezo wa kupiga cross. Na si hivyo tu, Kesi amedevelop kitu kimoja, anao uwezo wa kufanya movement, parallel movement. Yani anao uwezo wa kutoka katika eneo ambalo yupo na kwenda katika eneo ambalo hayupo, na wala sio kupiga cross. Mfano tu mwepesi, anao uwezo wa kutoka eneo alipo hapo na bado akamove na mpira kuja kati. Na hii iko tofauti sana na Gadiel Michael. Gadiel Michael yeye anapenda kuja na mpira mpaka mwisho kisha ndo apige cross kuingia ndani. Na hii maana yake haina faida sana kwa wachezaji ambao wanataka mara nyingi kuscore. Tunataka wingback ambaye pia atakuwa na uwezo wa kutoka na mpira nyuma kisha kuingia nao, kufanya parallel movement, kuingia ndani na hata kutoa pasi ya mwisho au kushuti. Hiki kitu anacho Hassan Kessy kuliko Gadiel Michael. Kwa hiyo kwa upande wangu katika kikosi hiki cha Shafi Dauda ningemtoa Gadiel Michael na kumweka, ningemtoa Gadiel Michael na upande wa Gadiel Michael kumweka Msuva. Kwa hiyo Msuva ningemfanyia swapping, Msuva angekaa eneo la kushoto. Na kama hatofiti kushoto basi atakaa kulia, watafanya exchange na Kesi. Lakini ningependa sana eneo ambalo anakaa Msuva ndilo eneo ambalo atakalocheza, ndilo eneo ambalo acheze Erasto Nyoni. Napenda sana hicho kitu kwa sababu Erasto Nyoni ni miongoni mwa mabeki ambao wako makini hasa zaidi katika upandishaji wa mashambulizi pamoja na kulinda. Msuva ni aina ya mshambuliaji ambaye hayuko makini sana katika kuokoa mipira, kushuka kwa ajili ya kushuka kupokea mipira, lakini ni mzuri sana katika kushambulia. Kwa mantiki hiyo, kama ni mzuri katika kushambulia, anahitaji beki ambaye ni mzuri katika kulinda na kumsaidia kushambulia. Lakini kwa upande wa kulia, akisimama wingback yoyote, hasa zaidi Kesi, maana yake akisimama Kesi upande wa kulia, maana yake umeleta msawazo. Maana yake kuna uwezekano mkubwa timu ikiwa haina mpira ikacheza mfumo wa 4-4-2, Yaani Kesi atakuwa anashuka chini. Kesi atakuwa anashuka chini na kutengeneza mstari wa mabeki wanne. Na kumbuka Kesi anaposhuka chini maana yake Msuva ambaye atakuwa eneo la kushoto, yeye anakuwa hashuki, anakuwa si wingback tena, lakini Kesi atakuwa anacheza kama wingback. Kwa hiyo Tanzania inaweza ikacheza, Taifa Stars inaweza ikatumia mfumo wa 4-4-2 ikiwa haina mpira, na inaweza ikatumia mfumo wa 3-5-2 ikiwa ina mpira, kuliko kikosi hiki cha Shafi ambacho Tanzania ikiwa ina mpira itatumia 3-5-2, ikiwa haina itatumia 5-3-2. Ni mfumo ambao ni wa kujilinda. Tunataka mfumo ambao wa kushambulia, kwa sababu Taifa Stars inataka ushindi wa kila namna. Kwa mantiki hiyo basi, kikosi changu maana yake kitakuwa hivi. Golini Aishi Manula kama kawaida. Erasto Nyoni upande wa kushoto akisaidiwa na Msuva kama wingback kwa upande wa kushoto. Upande wa kulia atacheza Ali Mton Sonso na katikati atacheza Agrey Morris. Ali Mton Sonso atasaidiwa na Kesi Ramadhani kwa upande wa kulia kama wingback. Viungo wa chini, Jonas Mkude atakuwa upande wa kushoto na upande wa kulia atakaa Feitoto. Na namweka Feitoto upande wa kulia kwa lengo maalum, kwa sababu Feitoto mara nyingi sio defensive, ni attacking midfielder. Anacheza sana, anashambulia sana kuliko kulinda. Kwa mantiki hiyo, kama utamweka upande ambao yuko Hassan Kesi, yuko Ali Sonso, wote ni wana asili ya kulinda, maana yake utakuwa unamlinda yeye anayecheza down midfielder Feitoto asiathiriwe hasa zaidi, kwa sababu anazungukwa na watu ambao kiuwezo ni wakabaji. Kwa hiyo kupanga hivyo, maana yake tunaenda kimkakati kuhakikisha maeneo yote yana balance. Na kama Mkude na Feitoto atacheza chini, maana yake Himid Mao Mkami atacheza katika eneo la attacking midfielder. Na mbele watakuwa watu wawili tu. Mbele watakaa wawili, nao ni John Bocco pamoja na Mbwana Ali Samatta. Na John Bocco, kwa sababu kuna hatari moja, John Bocco na Mbwana Samatta wote huwa hawakai katika eneo moja. Ukiangalia hata pale klabu ya Simba wanavyoanza watatu, Meddie Kagere, John Bocco na Okwi, basi ujue kabisa Kagere ndiye anayestiki eneo la kati, kwa sababu ana asili ya kukaa eneo hilo, ana uwezo wa kukaa eneo moja, ana uwezo wa kuagizwa kukaa eneo moja kuliko John Bocco. Kwa hiyo hata hapa kuna mtihani mmoja, kutakosekana mtu wa kukaa katika eneo lile la juu. Kwa hiyo kama utamwanzisha John Bocco pamoja na Mbwana Samatta, athari yake kubwa ndio hiyo. Lakini faida kubwa ambayo utakuwa nayo ni kwamba utakuwa na watu wawili tishio wenye uwezo wa kushuti, wenye uwezo wa kutembea na mpira na wenye uwezo wa kupiga vichwa. Kwa hiyo cross zote kutoka kwa Hassan Kesi pamoja na Msuva ambaye kiasili ana uwezo wa kuingia mwenyewe na Kesi ambaye kiasili ana uwezo wa kuingia mwenyewe kwa kufanya parallel movement, kuna uwezekano mkubwa Taifa Stars ikapata zaidi ya goli 2 na hatimaye tukafuzu AFCON. Naweza kumalizia kwa kusema kama huja subscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata uchambuzi kama huu, tafsiri kama hizi, uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zinahusu soka ndani na nje ya Tanzania. Si vibaya kama mwalimu atakuja na kikosi pia kama hiki, kikubwa tu kila mchezaji atimize majukumu yake, kila mchezaji ajue analitumikia taifa lake, kila mchezaji ajue kila Mtanzania ana kiu ya kufuzu AFCON 2019. Najua kila mchezaji anataka kuandika historia katika maisha yake na kila mchezaji anataka taifa lake litambuliwe katika mazuri. Hivyo basi wachezaji wakijituma katika nafasi mbalimbali, naamini mbinu za Emmanuel Amunike zitasaidia kikosi hiki kiweze kufikia sehemu fulani. Hayo ndo yangu mimi. Kama kawaida SoccerData, usisahau kusubscribe. Narudia tena, subscribe, kisha turn on notification button, kisha like, comment.
Je, unafikiri kikosi hiki cha Shaffih Dauda kwako kinakushawishi kweli tunaweza tukapata ushindi mbele ya Uganda? Naamini komenti zako zitakuwa hapo chini na asante.